Wale wajamaa tisa wanawekwa ndani, wale Wahindi wawili, wale wa Conmel, wale Wahindi walikuja hapa Kenya kuharibu election.
Venezuela.
Si Venezuela, kuna Wahindi wawili wamepotea hapa Alongo Le Sereni Hotel hapa.
Wale waliouawa
Na wamesanya hadi mabaki pale pale Karura Forest. Ukweli hajapatikana, wameshindikana kupata ukweli, ndio bado wanawekwa wapi? Kwa sel. Na hakuna ukweli watapata. DCI na DCI hakuna siku watatupana. Wewe Ruto anajuaje kama wengine ambao wanachunguza wao walikula? Hii ni kitu ya kwanza. Alafu leo anakuja tuambie kijana ati alete GSU. My friend, kazi ya GSU si kazi ya kutembea naye town. GSU ako na kofia. Si mwizi anajua huyu ni GSU. Wale wa jamaa wanavaa raia kama mimi. Huwezi jua huyu ni polisi. Sasa ukileta GSU town, my friend, nawaambia huyu hii serikali ya Wilbur serikali watu wajinga zaidi.
Correct, hapo umeongea ukweli.
Zaidi. GSU. Yaani ukiangalia GSU ako na kofia ya kazi, sare ya kazi. Lakini DCI ana sare ya kazi. Hautamjua huyu ni DCI. Atakukamata. Lakini sasa GSU nitaangalia kwa sababu wanatembea wawili wawili. Si nikiona kama wako pale nitanyang'anyana pale na niende zangu. So nakwambia hii serikali ni serikali ambayo watu kama wanasema wakunywi pombe, wanalewa usiku. Mchana ndio wakunywi.
Pumbavu kabisa, pumbavu kabisa.
Hiyo ni kweli. Wanakunywa usiku, wakati wa giza ndio wanakunywa. Lakini mchana wanadanganya wao ni watu wa Mungu. Wamechanganyikiwa. Huwezi kuja public kwa media, vyombo za habari, unasema ya kwamba nimetoa hawa watu walikuwa wanafanya uchunguzi hata walikuwa wauaji. Nikukunyang'anya leo, si mimi nitauliwa, si mimi ni mwizi. Na nikiuliwa mwingine akuja aseme ati kwamba hao wanafanya kazi mbaya. Na saa hii mbona analeta GSU kwa CBD? GSU ya si kazi ya CBD. GSU angepelekwa huko Garissa, pelekwa huko nini? Huko nini inaitwaje? Turkana huko.
Huko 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 Turkana huko.
Si hapa CBD. GSU anajua kitu ya kwanza akikuja ajui sheria ni kupiga. Kuna rungu na jiki na AK47. Sasa ni nini utatuambia mambo ya CBD na GSU? Hii ndio jinga tulisema ambia watu wa UDA, hiyo jinga yenu ndio sasa muone jinga yenu. Jinga yenu mmewafikisha saa hii.
Wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa
Watakula ujinga yao mpaka watachoka.
Na mtakula hiyo jinga hii miaka 5 baada mtachoka. Hakuna handshake. Kama mnatarajia hakuna.
hata wewe.
Na tukuji. Hatutaki handshake yenu. Handshake ya serikali haina pesa, tunataka kufanya naye handshake tuna benefit wapi?
Watakonda kweli kweli.
Sisi tunapenda kitu iko na pesa. Mtakonda zaidi my friend. Hatuwezi fanya handshake na nyinyi. Usalama inaanza hivi. Kama wewe ni president inaitwa serikali. Inamaanisha kuna vitu president anafanya mimi kama mwananchi siwezi jua na stahili nijue. Si atukuje kwa public, oh nilivunja, walikuwa wauaji. Wacha wakaa ndani na watajulikana. Sijui Yala. Yeye alijuaje wale walikuwa wanapelekwa Yala? Alijuaje? Haya, ukisema mambo ya Yala, si ofisi, so kuna ofisi ya mtu mkubwa hapa Kenya moja ambayo kuna AP moja alikuwa aliuliwa. Jua gani? Sheria guzi na magendo guzi kwa ofisi ya serikali ndio anafanywa si mambo mbaya mbaya. Usalama, atuletee usalama, arudishe Kinoti. Na kama Kinoti ameresign, alete mwingine ya kufanya kazi.
kama Kinoti.
Yes. Na kama alikuwa anashutumu Kinoti ni muuaji ama ni mbaya, sasa nani atadili na hao katela wenye wakati CBD kunyang'anya watu? Usalama si ati ukuje kwa media bwana president kupayuka na mambo ya kanisa, sijui walikuwa wapi. Hiyo haitakusaidia bwana William Ruto, na haitakusaidia. Na ukionywa usikie. Sai utoe GSU Embakasi, warandarande town, kwani nini wanafanya? Kuna vita kama kuna Al-Shabaab town?
Hakuna riot.
Eh? Ama kuna watu wanafanya maandamano town, ndio ulete GSU. Tuletee DCI na uwatengeneze kama Moi ndiye alileta hawa maafisa wa special hawa wenye weko ndani. Iliundwa 1990 na Moi. Kibaki akakuja akawahifadhi, Uhuru akahifadhi, mbona yeye anaotoa? Kwa sababu gani? Kuna vitu magendo ambayo inafanya. Kazi yao ilikuwa ni kwanza kudeal na magendo wale wanauza binadamu na ile bidhaa ya magendo. Hizo ndio ilikuwa kazi yao wa jamaa kubwa. Si porojo kusema kwani alikuwa anaua wananchi. Mimi vile Kolomani amesema ni nini? Kwani huwa DCI watanifuatia mimi niko na nini? Hatari gani niko nayo ambao watakuja kuniua?
Huko clean.
Inamaanisha kwa sababu kuna ile magendo serikali wanataka kufanya, ndio maana imevunjwa hii unit. Ndio wafanye mambo zao, na imeonekana kwamba hawatafaulu. Toa GSU, peleka Boni Forest kule Lamu. Toa GSU town, peleka Baringo huko.
Turkana.
Toa GSU tupelekee huko Marsabit. Ndio inataka usalama, si katikati town.
Turkana huko.
Town tupelekee wale watu wanawaivai sare ya official wa serikali. Peleka DCI town.
Alafu nakuja Riggy G anatuambia DCI wakae Kiambu Road. Sasa ikiumana ndio walete GSU. Hiyo kumbafu ya hali ya juu.
GSU wapeleke.
Ambia hawa watu ni watu wakumbavu zaidi.
Wapeleke GSU Migingo.
Tujaona serikali ambao wamejaa ukumbavu kama hii. My friend, run town ni mahali ambayo kuna pesa.
Nini ya
Hata William Ruto kuna ofisi zake kubwa kubwa yenye iko town. Sasa ulete GSU surely. Na GSU kazi yake ni kufanya nini? Kulinda serikali kwanza, hata kuenda kwa nini msafara zake si ni GSU yako na Recce Squad. Sasa kuna na nani ama town imekuwa president wanakuja kumsindikiza ama kumlinda. Hii ndio kumbafu ya hali ya juu. Sio mambo ya usalama bwana president, kama utaendelea hivi my friend, itabidi mimi pia nitafute AK47 kama jina yangu nitembee naye town. Kwa sababu siwezi enda town kama sina AK47. Hiyo siwezi. Mahali imefika inabidi nitafute AK47 niende town. Kama sina siendi town, nitatumana. Siendi. Juu imeumana. E, na mlikuwa nafikiri rais mumeibia Raila Odinga. Ah, imeumana raundi. Ah, maze mafe. Imeumana na bado. Mambo ya malipo ya kazi wafanya kazi. My friend, aidha umechaguliwa na ya ODM na Azimio na UDA. Pesa ni moja na serikali inalipa kila mtu. Aidha uko ndani ya serikali, uko nje, aidha ulipewa pembe ya serikali, ulipewa ngozi, ulipewa sitaki kujua. Kenya iko hapa, hakuna pesa. Ndio tulibeba. Hiyo sio siri. Odinga na Kenyatta walichukua pesa. Sasa kuleni jeuri yenu. Hiyo ndio kweli. Hatuwezi danganyana hapo. Tulibeba. Eh. Pesa tulienda nayo. Mwezi kutunyang'anya kura tena tukuachie pesa. Mkitunyang'anya kura tunaenda pesa yetu. Yes. Ati tunyang'anye kura alafu tena tuende hazina serikali tuache pesa. Kwa sisi ni wajinga? My friend, haiwezekani my friend. Tuliwapea siku tatu, mwezi tatu. Hii mwezi tatu mtalia. Na bado. Bado. Ati sasa mnyang'anye Raila Odinga na Uhuru Kenyatta president alafu mkuje kupiga gari ni Mungu. Sasa huyu Mungu yenu pia atoe pesa alete hapa. Mungu atoe pesa mbinguni awapee serikali. Mraa naye. Si ni Mungu ndiye aliwapea serikali? Si muombe tena Mungu alete pesa. Mraa naye serikali. Hiyo kumbafu ya hali juu huwezi kutupangia nia mvute sijui bangi, sijui amkunywi. Mnakunywa usiku. Mchana ndio mnajifanya nyinyi ni watakatifu. Kurandana kwa kanisa haitawasaidia. Timizini ajenda yenu. Hakuna mahali ajenda ya UDA ilisemekana ya kwamba wataenda kila Sunday kanisa. Hakuna. Sikuona. Sikuona. Na hizi viongozi wa tumbo klasi ya kanisa wajinga sana. Eh?
Watachoka na kwenda kanisa.
Akina Wale Sapit. Si wale Sapit si walete fungo la kumi wapewe Ruto naye arana serikali.
Next year wataenda kanisa.
Si walete fungo la kumi. Si wako na kanisa kubwa kubwa. Walete 10% ya hiyo fungo. Wafarana serikali walipo wafanyakazi. Mlikuwa nafikiri sisi tunacheza na nyinyi? Hakuna. Mkutibia serikali tunachukua pesa. Sasa mkuwe na serikali ya jina. Na bado jinga sana.
Umeongea mzuri kabisa.
Mambo ya CDF. CDF naye ni mzuri, lakini kuna shida moja. Mbunge kwa kila mwaka mwenye jui Boni Khalwale mbunge apewi 100 million, apewa 137 million per year. Hiyo ni kila mwaka. Mbunge anabeba elfu milioni 137. Na shida ni moja. Ukiangalia ile darasa imejengwa na 500,000, my friend. Hey. Alafu sheria inasema kwamba mbunge anakuwa oversight. Utampea mbunge alafu nani atakuwa oversight hiyo pesa ya CDF?
Kuna.
Ni ngumu my friend, haiwezekani. Pesa ya CDF pewe MCA.
MCA nini?
Yako mashinani.
MCA nini?
Pesa ya CDF pewe MCA.
MCA nini?
Kwa sababu hii mbunge, sheria inasema ya kwamba ukilipa school fee, mlipie mtoto, inafaa ulete jina ya shule na jina ya mtoto, lakini hakuna. Toka leo enda katika constituency yako waambie.